Ni Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Tuko kwenye Kariakoo Festival. Tunaanza kuingia kwenye season yetu kubwa ya Kariakoo Festival. Tumefanya Kariakoo hii festival kwa mambo makuu matatu. Moja, kwanza ni kumsupport Mheshimiwa Rais wetu kama alivyosema kwamba Kariakoo inaweza kachangia kipato kikubwa kwenye serikali kuu. Lakini pili ni kutangaza wafanyabiashara, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana wafanyabiashara Kariakoo wanakuwa na mizigo hadi miaka mitatu minne iko kwenye maduka yao, kwenye masto yao, kwenye magodauni yao. Kwa hiyo tumejaribu kushirikisha vyombo vya serikali, TRA na wengine, wa kujua kwamba kuna lile soko ambalo wanasema tunauza seli seli na kila kitu. Lakini la tatu ni kujitangaza. Kujitangaza, unauza product gani, uko sehemu gani na unafanya biashara ya aina gani. Tumetaka kufungua Kariakoo sasa ifunguke kwenye nchi 8 ambazo zinatuzunguka. Ni tukio la kipekee, ni historia ya kipekee Kariakoo. Na tunamshukuru sana rais wetu kwa kuamua kuiangalia Kariakoo kwa macho mawili. Leo tumeanza hapa, tumeshauri wafanyabiashara, tunawasihi walioko Kariakoo na nje ya Kariakoo, nje ya Dar es Salaam na mikoa mingine, wajisajili kwenye database yetu. Baada ya kujisajili, tutaangalia namna gani TRA wataweza kutuwekea mazingira ya kuuza mizigo yetu ili tufungue upana wa soko lake, lakini pia kujitangaza. Kwa hiyo tumeshirikisha watu wote, biashara ina zote, mpaka watu wa kago, mama ntilie na watu wengine wote ambao wapo Kariakoo. Lengo letu na imani yetu ni Kariakoo tunaifungua upya, na Kariakoo itakuwa ni mpya ndani na nje ya Tanzania na Central Africa kwa ujumla.
Jina naitwa George Humphrey Lupenza, mkurugenzi mtendaji One Voice Company, lakini mbunifu wa Kariakoo ama tamasha na maonesho ya kwanza ya wafanyabiashara Kariakoo, Kariakoo Festival. Leo nipende sana kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Hii siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 tumekuwa ni siku ambayo tukiitazamia kwa muda mrefu sana. Jambo la pili ningependa sana kuishukuru serikali kwa mchango mkubwa ambao wameweza kuuonyesha. Kwanza kabisa kwa kulipokea wazo, na hii imewezekana kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nafasi ya kipekee nipende kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila kwa kulisikia wazo letu na kwa kulipokea, lakini pia kwa kuweza kuliwezesha, kwa maana kupitia ofisi ya mkuu. Nishukuru pia jumuiya ya wafanyabiashara kwa kulipokea wazo na kuwa msingi wa kulitendea kazi wazo hili. Kwa hiyo so far Kariakoo Festival ni platform ama ni sehemu ambayo wafanyabiashara wa Kariakoo wanakwenda kukutanika pamoja na kwenda kuuza biashara zao, kutangaza biashara zao, lakini kama ilivyosemwa kwamba kwenda kuuza dead stock. Lakini kwa upande wangu mimi nitasema kitu kimoja. Ninavyoitazama Kariakoo, naitazama kama Guangzhou ya China. Unavyozungumzia Kariakoo, unazungumzia ni mlango ambao unayakusanya mataifa zaidi ya 9 Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo unaenda kuona kabisa Kariakoo ndio sehemu pekee ama kitivo ama kitovu cha biashara Afrika Mashariki na Kati. Na kwa sababu hiyo basi maanake unaweza ukagundua uchumi wa Tanzania, uchumi wa nchi zingine Afrika Mashariki na Kati unategemeana na Kariakoo, unaitegemea Kariakoo. Tukitazama kwa asilimia kubwa unaweza ukaona hapa Kariakoo ni vijana na wanawake wenye ndoto. Hii inanipa sababu nyingine ya kuitazama Kariakoo kama New York. Sio tu New York ya Tanzania, lakini New York ya Afrika. Manake ni mahali ambapo ndoto za kijana au ndoto za mwanamke yoyote zinaweza kuwa kweli. Kariakoo ni mahali ambapo mtu yoyote aliye na malengo na aliye na uthubutu na anayejituma ni mahali ambapo anaweza kuja na kuchukua fursa ya kuanza biashara na kufanikiwa. Haijalishi elimu alionayo, haijalishi asili anayotokea au mahali anakotoka. Kwa sababu hiyo basi tukaona kwa nini tusiwe na Kariakoo Festival ambayo itaenda kuanza kuwasherekea hawa wafanyabiashara ambao wengi ni vijana na wengi ni wanawake na wengi ni wafanyabiashara wadogo ambao sasa hivi wamekuwa wakubwa na wameanza hata kuajiri vijana wengine, wengine sasa hivi wanamiliki magorofa, wengine sasa hivi wanabadilisha sio uchumi wao tu bali uchumi wa taifa kiujumla.
Sasa katika Kariakoo Festival tunategemea kuwa na maonesho ya wiki nzima ambapo tutaanza kuanzia tarehe 24 mpaka 31 mwezi wa 8. Siku ya 24 na 25 itakuwa ni siku tunaita ya promotion, maanake tutakwenda kutangaza bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa kwa bei ya punguzo. Siku itakayofuata itakuwa ni siku ya bidhaa za viwandani. Kwa mtu kama uko nyumbani unatamani kuja Kariakoo kununua pikipiki, lakini unaona kuingia Kariakoo ni usumbufu ama upati bidhaa ya pikipiki kwa bei rahisi, katika Kariakoo Festival utakwenda kupata bidhaa zote za viwandani kwa bei ya punguzo. Hivyo hivyo itaenda, tutakuwa na siku ya Jumanne tutakuwa na bidhaa za majumbani, maanake furniture, tutakuwa na vitu vya maofisini. Siku inayofuata baada ya hapo tutakuwa na tunaita Fashion Fest, maanake nguo na mavazi. Siku hiyo yatauzwa pia kwa bei ya punguzo. Na siku inayofuata tutakuwa na bidhaa zote za watoto. Kwa kama wewe una watoto au wewe ni mfanyabiashara ambao bidhaa zako ni za watoto na unanunua Kariakoo, basi msimu wa Kariakoo Festival ni msimu mzuri wa wewe kuja kuanza kununua bidhaa za jumla na rejareja kwa bei ya punguzo. Na siku ya mwisho tutamalizia na Women Fest, manake Women in Business, manake ni siku ya wanawake walio katika biashara. Kama unavyoweza kuona Kariakoo ni mahali ambapo pametaradadi wanawake wajasiriamali ambao wanapambana kuweza kukuza uchumi. Sasa hii siku itakuwa ni siku ambayo tutauza bidhaa zote za wanawake, kuanzia madera, cosmetics, aina zote za bidhaa za wanawake zitauzwa kwa bei ya punguzo. Lakini baada ya shughuli hii nzima tunategemea sasa tuwe na siku ya burudani. Maana yake tutategemea kuwa na Jumamosi ya tarehe 31 ambapo tunategemea kuwa na wasanii mbalimbali kutoka nchi za nje. Watakuja mahali hapa na wasanii wetu wa hapa, wasanii A-list, wasanii wakubwa watakuja kuwafurahisha na kuwaburudisha wafanyabiashara wa Kariakoo na watu wote kijumla kama Watanzania. Watu wengi wamezoea kuiona Kariakoo kuwa ni sehemu ya migogoro, lakini si kweli. Ukija hapa kwenye kituo cha Raha ambapo tupo leo, utagundua kila siku saa 2 asubuhi wanakusanyika, wanaongelea mipira, wanafurahi, wanajiliwaza, wanaongelea siasa, wanaongelea mambo mengi ambayo Watanzania hawayajui. Katika Kariakoo Festival tutahakikisha kwamba Watanzania wanaiona Kariakoo ambayo wengi hawaijui. Tutahakikisha Watanzania wanaiona Raha, ndio maana leo tuko hapa Raha Square, kijiwe ambacho watu wengi hawakifahamu, lakini kupitia Kariakoo Festival watakifahamu na watajua upande mwingine wa Raha Square na watajua upande mwingine wa wafanyabiashara wa Kariakoo kwamba ni watu wakarimu, ni watu wenye kupenda kufurahi, ni watu wenye kupenda kuburudika, lakini katika yote ni watu wenye kupenda kujituma na kutengeneza pesa. Kwa hiyo hiyo ndo Kariakoo Festival. Ningependa kuwakaribisha Watanzania wote.
Kwa majina naitwa Clara Danford. Mimi ni brand ambassador wa hii tamasha letu ambalo linaenda kwa jina la Kariakoo Festival, na pia uzinduzi wa balo letu jipya kabisa linaenda kwa jina la Zee la Kariakoo. Dhumuni la tamasha hili ni kuwakutanisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo hapa Kariakoo, na pia kuwakutanisha na wateja wa hapa Tanzania na pia nje ya nchi, kwa kuwa najua mtakubaliana nami kwamba Kariakoo ni Guangzhou ya Afrika Mashariki na ya Kati, kwa sababu ni kitovu cha biashara kwa nchi zinazotuzunguka. Dhumuni la tamasha hili kwanza kabisa ni kuwapa fursa wafanyabiashara kugundua na kupata masoko mapya ya kuuza bidhaa zao, na pia kufanya clearance sale kwenye dead stock zao ambazo zimekuwa ziko magodown, ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakifanya zimekuwa stock zile zimepitwa na wakati. Hivyo basi kupitia jukwaa hili wanaweza kuenda kuziuza kwa bei la punguzo la bei. Na pia festival yetu hii hapa ni kutatua migogoro mbalimbali ambapo imekuwepo kwa wafanyabiashara, na pia kwa sababu tunaenda kuwakutanisha na viongozi mbalimbali, kwa mfano Bodi ya Mapato Tanzania TRA, Bodi ya Usajili wa Wafanyabiashara BRELA, na pia halmashauri na wenginevyo. Pia tamasha hili letu la Kariakoo Festival linaenda kuunga juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweza kutumia nishati bora na mbadala kwenye matumizi ya kupikia. Kwa kuwa tamasha hili limeandaa mashindano ambayo yanaenda kwa jina la Clean Energy Cooking Women Competition, ambapo wanawake wanaweza kwenda kushindana Kwenye mambo ya kupika, lakini kwa kupitia nishati bora na safi kama gesi na umeme.
Naitwa Honest Kalisti Herbert, ni katibu wa kamati ya maridhiano na uhusiano Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo JWK. Kuhusu Kariakoo Festival tumeipokea kwa mikono miwili. Jumuiya kama jumuiya tumeipokea kwa mikono miwili ambayo itaipa presha kubwa ambayo wafanyabiashara wa maduka wataweza kufanya biashara zao na kutangaza biashara zao hususan katika nchi karibia nne, kwa sababu Kariakoo Festival itaweza kutangaza biashara za wafanyabiashara ndani ya soko la Kariakoo ikiwemo katika nchi ya Burundi, Rwanda, Zambia, Malawi na nchi zinginezo ambazo zimeizunguka Tanzania yetu. Kwa hiyo nadhani soko letu la Kariakoo litaenda kufanya vitu vizuri, na wafanyabiashara kwenye hii Kariakoo Festival wataenda kufanya biashara zao vizuri na biashara zao zitatangazwa vizuri hususan kwenye maduka yao na biashara zinginezo. Na kitu kingine ambacho nataka nijazie hapo kwenye Kariakoo Festival. Kariakoo Festival ndio kwa mara ya kwanza ambayo imekuja kufanyika ndani ya soko letu la Kariakoo. Na imekuja kufanyika kwa ndani ya soko letu la Kariakoo kwa manufaa makubwa sana, hususan kwa wenye maduka. Na Kariakoo Festival nadhani itaanza, yani rasmi ufunguzi wake utakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 2024 wenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja almaarufu vinaitwa Anatoglo. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wanakaribishwa kwenda kuwahi sehemu za nafasi ili waweze kutangaza biashara zao kwa ufasihi zaidi.
Kwa majina ninaitwa JB Masawe, ni mfanyabiashara katika soko la Kariakoo, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Tunayo Kariakoo Festival ambayo inatarajiwa kufanyika pale Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 31. Kariakoo Festival ni nini? Kariakoo Festival ni maonyesho ya kibiashara ambayo yanakwenda kufanyika pale Mnazi Mmoja, na maonyesho haya tumekusudia kuyaleta katika eneo letu la Mnazi Mmoja kwa sababu ni karibu na soko la Kariakoo, na kuna faida ambazo tunaziona zinakwenda kutokea, ambazo mojawapo ni wafanyabiashara wa soko la Kariakoo kupeleka mizigo yao pale kufanya kama maonyesho, lakini pia watafanya biashara kwa wageni mbalimbali ambao watahudhuria katika maonyesho yale ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mojawapo ya faida tunayokwenda kupata ni stoku ya mizigo ya wafanyabiashara kupungua katika store zao ili kwenda kufanyiwa maonyesho katika eneo lile la Mnazi Mmoja. Lakini kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, nitoe rai sasa kuwaambia wafanyabiashara huu ni wakati mwafaka wa wao kwenda kufanya maonyesho yao pale. Jambo hili linaweza kuonekana si zito sana, lakini kimsingi ni jambo zito kwa sababu kutakuwa na wageni kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kuona yale maonyesho, kwa ajili ya kuonyesha biashara zao. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha wafanyabiashara wote wahusike pale katika maonyesho yale yanayokwenda kuanza tarehe 24 mwezi wa 8 2024.